Familia, jamaa na marafiki pamoja na Wakenya kwa ujumla wakikusanyika katika kanisa la Ridgeways Baptist kando kando ya barabara ya Kiambu jijini Nairobi kwa ajili ya misa ya wafu ya Albert Ojwang kabla ya kuzikwa kwake Ijumaa hii.
Ametuonyesha hata uwe katika kwenye shimo la moto.
Mwanablogu na mwalimu huyu akiripotiwa kufariki siku moja baada ya kukamatwa na maafisa wa polisi kutoka nyumbani kwake Homa Bay mapema mwezi uliopita.
His last words were, "I love you, see you soon." So seeing him soon here or even in the mortuary it really broke me.
Nimemrelease aende na amani.
Albert, kik inindi kama intie. Mano kende e gima akwayi.
Albert, usilale, usilale Albert.
Albert nyathina, kik inindi. Kik inindi nyathina.
Familia ya marehemu ikiongozwa na babake marehemu Meshack Omondi akisema ni sharti haki itendeke kuhusiana na kifo cha mwanawe na kutoa wito wa kukomeshwa kwa mauaji ya kiholela.
Ujumbe wangu ungewafikia wale wanaochukulia kwa mzaha kumwaga damu, ambao hawana uwezo wa kutengeneza, ya kwamba haitaleta amani.
Aliyekuwa mwanasheria mkuu wa serikali Justin Muturi akiitisha kuheshimiwa kwa utawala wa katiba.
This culture of forget, forgive and forget and move on,
Hii tamaduni ya kusamehe, kusahau na kisha kusonga mbele ni sharti tuikatae iwapo tunataka kujenga taifa linalolinda ubinadamu.
we must say as a country, never again. Never again. If we are to build a country that respects humanity,
Ni sisi tuliowasomesha hawa watoto. Haiwezekani kwamba wakati wanapouliza maswali jinsi tunavyofanya mambo tunawachukulia kama wahalifu.
and we are the ones who have educated these young kids. It cannot be that when they come to question the way we do things, we treat that as criminal.
Wakati huo huo, baadhi ya familia za waandamanaji 19 waliopigwa risasi na kuuawa wakati wa maandamano ya wiki jana zinaitisha haki na kuwajibishwa kwa polisi waliohusika na mauaji hayo.
Tunataka haki ya Brian ifanyike, sababu Brian ni kijana mdogo na wanaitisha haki yake wakiwa Gen Z. Kwa hivyo tunaomba tu President Ruto waache kuwa watoto wetu, waache kuwa wajukuu wetu, waache kuwa wana Kenya, sababu hii ni uchungu kubwa sana. Tukiwa wana Kenya tunapitia. Hata kama Brian amekufa, kuko na watoto wengi sana wamekufa, kuko na watu wengi sana wanalia. Tungependa tu machozi ifike mwisho.
Hivyo Brian alikufa akitetea haki zao kama wa Gen Z wale wengine katika Kenya hii. Kwa hivyo ningependa serikali ipatie Brian haki ambayo anastahili kama wale watoto wengine wote. Sasa kupoteza watoto kila wakati wakiandamana, hii sio jambo mzuri. Kwa hivyo ningeomba rais pamoja na kabineti yake na wale wote ambao wanamsaidia katika uongozi wasikilize hao watoto. Si ati wao watoto wana ubaya. Hapana tu, wanataka tu wasikilizwe, wapatiane their grievances, alafu president kutoka hapo hivyo ajue vile ambavyo atatatua hii shida ya hao watoto.
Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche wa ITV.